Chooni, mfumo wa kupitia bafuni, mfumo wa kupitia milango ya waandishi wa habari. Leo waandishi wa habari muweke uzio kwanza. Hatumtaki sisi nyuma mwiko apitie huku nyuma nyuma. Cha kwanza hatutaki. Ndio maana tumekuja na kauli mbiu ya ubaya ubwela. Maana yake tuna kila sababu ya kusema sisi soka kama ni soka. Mtoto mdogo sana kisoka. Simba imebarikiwa, kila mmoja hapa ni shuhuda na imani kabisa. Simba tumefanya mambo ya ajabu sana hapa Afrika. Simba tumefanya mambo makubwa sana hapa Tanzania. Simba ni klabu pekee ambayo imebarikiwa. Hakika unaweza ukasema hata Yesu Kristu ni mwana Msimbazi pure. Ukibisha unabishia uzoefu. Kwa sababu gani? Yesu amezaliwa katika kabila la Simba wa Yuda. Unasemaje hizo baraka napeleka jangwani, kwenye njaa, kwenye visamaki kwanza sisi Mbeya, toa takataka hizi. Toa takataka sisi hizi hatugusi, ni takataka. Na sisi haliwezi likafanana na hadhi.
Kile kakwambia leo ni kombe lenu.
Kwanza anaihadhi, arudi kwenye msingi yenyewe halali ya soka, asiongee hizi ahadi. Ukiahidi sisi watu wa Mbeya shehe tunachoma. Sasa wewe ni ndugu yangu, tunaendelea. Tumekuja na namna hizo mbili. Wanasema kwamba hatujaungana. Ni kweli hatujaungana kwa 100% wanavyotaka, na wakadai kwa nini mchezo wenu nyinyi hamrushi? Tukawaambia ni kweli hatuwezi tukarusha mchezo ya mazoezi, sisi ni sawa na Liverpool, Arsenal, Manchester, Chelsea, michezo yote ya mazoezi hatuwezi tukarusha, lakini kabla ya msimu kuanza tutaonesha mchezo walau miwili mpate kuenjoy. Tumejipanga na tumeungana kwa kushinda mchezo dhidi ya APR, tukashinda. Nyuma mwiko akaja akatoa jicho, akajua labda ndivyo tutakavyoingia naye. Akujua na yeye tumeweka mpango wa mikakati ya kwenda kukutana naye na yeye, maana tumeungana kwa kuchukua pointi mbili mbili, pointi tatu tatu kwa mechi hizo mbili, APR na Young Africans nyuma mwiko utopolo hao, kwamba tuna uhakika wa kuwagonga leo, kwa sababu cha kwanza wamesajili wazee mastafu.
Sasa ngoja ngoja, maliza maliza.
We mwenyewe ni kijana, wakati utakapofika age fulani akili itakuwa inataka, lakini mwili utakuwa hutaki. Mpira ni masuala ya mazoezi, kwata kwata kijeshi. Unaniletea vizee uwanjani blaza, unataka ambulance zipaki washabiki wakose pa kukaa.
Sasa
Jini na nataka nikuulize swali moja.
naam,
Ahadi zako zimekuwa nyingi sana. Leo wakizitimiza utamlaumu nani?
nitakujibu. Washabiki wa Simba wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, hivi nyinyi hamna akili kweli? Hamjielewi? Hamuoni kabisa huyu jamaa anawadanganya? Hivi nyinyi nyuma hamjaona kikosi chenu kimekamata na mangapi, mmefungwa mara ngapi, ni nani na nani? Maana hamna akili. Si mna jicho la tatu. Simba imekamata na mangapi kwenye ligi? Ina kiatu, ina nini? Acheni kuwadanganya. Ni bora semeje, namuomba Mungu kikosi hiki cha Simba nilichokisajili kifanye vizuri, mimi nitakusapoti.
Simba umeiona ikicheza lakini?
Niliona Yanga Day, Simba Day niliona.
Na timu hii ulionaje?
Simba kwa kuwa imecheza na nyanya, hii Rwanda imekwisha kabisa takataka ile. Hii tungecheza nayo Rwanda, tungeifunga goli 10.
Ndo.
Simba msidanganyike.
Kagame Cup uliona lakini?
Niliona na no, hata huyo huyo unomsema.
Aliochukua Kagame Cup ni nani? Mshindi wa Kagame Cup alikuwa ni nani?
Mimi naelewa. Simba naongea ukweli, jina la Simba ni kubwa Afrika. Ila uchezaji wao ni mdogo. Simba ambacho wanajivunia ni jezi, sanda.
Nzuri,
Mimi naongea ukweli, wamejaza watu, ila ndani ya uwanja bado ni samaki, bado ni dagaa. Hata Kagera akikomaa Simba nafungwa. Simba wote wameharibika kisaikolojia, watafutiwe madaktari wa kutibu akili. Kiatu kizuri hawana. Tukiangalia pasi hawana. Si nini hawana. Sasa unataka kuniambia wako vizuri kiakili? Tarehe 8 siku ya leo wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema. Baada ya mechi kuisha wakafuteni machozi, wanywe bia, walewe, wakojoi. Leo da Yanga Afrika, timu ya injinia mwenye akili timamu, akili moja injinia. Sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Simba leo anawekwa goli 9. William unabomolewa 9.
Weka akiba maneno.
Simba ni mbovu. Hata wanawake wajawazito wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba anafungwa.
Weka akiba ya
Weka akiba.
Hakuna cha akiba ya maneno.
maneno.
Tunanenepa.
Una nenepo ukijua,
Tunanenepa.
Ahadi yako ni ile ile unabadilisha.
Unaona?
nenepa ukijua unakotaka kuelekea ni wapi. Cha kwanza nimekuja na neno sanda. Unajua shughuli ya sanda, siku zote anayetembea na sanda anamtafuta manake aliyekwisha kufa afanye msaada wa kumsitiri na sanda. Huniogopi kwa hilo? Nyuma mwiko nimekuja na Maana dhahiri ya kwamba wewe leo unaachia shughuli waandishi wa habari wahangaike na wewe pale uwanjani na kuzika. Acha niongee kiasira, hatuhitaji tena kupangwa na makolo. Umesikia Nyeotogo? Hatuhitaji tena kupangwa. Kuna kingine waandishi wa habari, naomba nikiweke wazi, ambacho hawa watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini mimi msimu kadhaa minne mfululizo hawa watu niliwakanda vya kutosha tu, kuanzia goli 5, goli 4 bila, goli 3 bila, goli 2 bila, goli 1 bila. Wao pumzi ya kunifunga hata hizo goli 5 hawakuwahi kabisa kuzifikisha. Pumzi ikawa inaisha tu inaisha tu, shida ikawa hamna. Lakini sasa nafasi ya mwisho wamekuja kuchukua nafasi ya ubingwa ndani ya NBC Premier League mfululizo msimu mitatu kwa ngazi. Ile ngazi wameitengenezaje? Msimu uliopita wamedhamini vilabu zaidi wao ya vitano, wakati wao hivyo vilabu vyote vitano walichukua matokeo ya nje ndani kote. Hivi ni bosi gani anaweza kumfuata mfanyakazi wake amwambie naomba msaada wa aina yoyote, mfanyakazi akakataa? Manake
Kwa hiyo manake mmeshtuka sasa Simba.
hapo tumeshashtuka, na kama tumeshtuka manake tayari sasa tumeona kwamba haikutosha tu wao kuruka ngazi kupitia vioni, kupitia milango ya waandishi wa habari haikutosha. Huku wakawa wanatafuta alternative nyingine, njia namna nyingine, namna gani wanaweza wakachukua ubingwa mfululizo kama wanavyoahidi wao. Lakini safari hii tunasema yote haya tumeyaona, tunaenda kuyafanyia kazi. Tutatuma uongozi wetu CEO, tutatuma na baadhi ya viongozi wataenda mpaka CAF. Swala hili liangaliwe kwa mapana, sivyo wanataka kipigwe kipigwe kipigwe, sheria zisifunikwe. Sisi baya ubwela, dhamira yetu ni kuhakikisha tunarudisha heshima yetu kwanza.